Tabora, karibu Toronto.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania wa madhehebu yote, kipindi hiki ni cha Kwaresima na mfungo wa Ramadhani. Naomba tuombeane heri tu, kwa sababu safari ni ndefu. Namshukuru Balozi Batilda Burian kwa msaada wa usafiri. Ilikuwa niondoke kesho kwa ndege ya asubuhi, lakini bahati mbaya ile ndege sikuweza kufanikisha safari ya ndege. Nimetafutiwa usafiri wa gari ambao nitaondoka nalo usiku huu mpaka Dodoma. Nikishafika Dodoma nitapata usafiri mwingine wa ndege mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Namshukuru sana balozi wangu, mkuu wangu wa mkoa, na Mungu amjalie kwa yote. Tuombeane heri Watanzania, naomba tuombeane tu heri, Mungu akipenda tutawasiliana.
Hatimaye ombi la msaada wa safari ya matibabu ya kijana Nathan Daudi Katyega, mkazi wa kata Isevya, mtaa wa Kazima, manispaa ya Tabora, ambaye taarifa ya afya yake ilitolewa na kituo hiki Machi 19, 2024, limefika mikononi mwa Watanzania wa Samaria Wema. Na sasa usiku huu Machi 25, 2024, kijana huyu akiwa ameambatana na baba yake mzazi pamoja na uangalizi wa karibu kutoka kwa wataalamu wa afya na matibabu hospitali ya Rufaa Kitete, wanaanza safari kuelekea jijini Dodoma na kisha Dar es Salaam, hospitali ya Ocean Road, tayari kuanza matibabu.
Kwa jina mimi naitwa Daudi Ezekia Katyega, ni mkazi wa Isevya Majarubani. Nimerudi kwa mara ya pili tena kutoa shukurani kama awali nilivyokuwa nimetoa taarifa ya hasa kuhusu matibabu ya kijana wangu Nathanaeli Daudi Katyega. Leo hii narudi tena kwa kutoa shukurani, kwanza kabisa kwa kuwashukuru wote. Nitaanza kabisa kabisa kumshukuru mkuu wa mkoa, balozi wetu wa Tabora ambaye amehamia Tanga, Balozi Batilda Burian, kwa ushirikiano wake pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, akiwemo mkuu wa mkoa mwenyewe wa Tabora, pamoja na wafuasi wake au watendaji wake, kwa ushirikiano walioufanya kwa kunisikiliza tatizo langu. Mafanikio nimeyaona, amini misaada nimeipata, na sasa hivi ninajiandaa, Mungu akipenda, huenda nikaondoka kwenda huko matibabuni, nikingali bado niko chini ya uongozi wa mkoa kwa Tabora na vile vile mpaka mkoa wa Tanga.
Katika kufanikisha safari hii, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Salha Burian ametoa tiketi mbili za ndege kwa baba mzazi na kijana huyu ambaye mara baada ya kufika Dodoma kwa njia ya gari ya kubeba wagonjwa wataunganisha safari ya ndege hadi jijini Dar es Salaam.
Kwa hizi ofisi mbili ya mkuu wa mkoa Tanga akishirikiana na mkuu wa mkoa wa Tabora, na washukuruni sana uongozi wa mkoa yote miwili, sababu wametoa msamaha wa matibabu kwa gharama zao wao wenyewe pamoja na usafiri. Vile vile ninapenda kutoa shukrani tena za dhati kwa mstahiki meya ambaye baada ya kuliona hili ilibidi aende kuonana na wahusika ambao ni waandishi wa habari. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kuonana nao, lakini kwa bahati nzuri tarehe 19 waandishi wa habari nilitembelea, nikawapa maelekezo au matatizo ya hapa nyumbani, wakayaona, wakayafanyia kazi. Na washukuru kwa moyo waliokuwa nao mpaka kufika hivi leo naongea nao tena, wao wenyewe wameguswa na wamerudi wao wenyewe, wala mimi sikuwa na taarifa zozote kama watanirudia tena kuniona. Vile vile vijana wa Ipuli Sekondari ambao walikuwa naye wakisoma naye shule wamejitahidi sana kuja kumuona ndugu rafiki yao hapa nyumbani mara kwa mara, na mpaka hivi jana wamefika, hata leo walikuja kumsalimia. Uongozi wa shule walimefika hapa kumuona, na washukuruni sana. Kati yao baadhi walivyopata taarifa kwenye vyombo vya habari walianza kupigiana simu. Kuna wengine wako mikoa tofauti tofauti, ilibidi sasa waanze kutafuta wawakilishi ambao walikuwa wanafika hapa nyumbani kuangalia kama kweli jamaa yao anaumwa, na wamefika na kutoa pole zao kwa jamaa zao. Napenda kuwashukuru sana, sina cha kuwapa ila Mungu ndiye anayejua.
Kijana huyu ambaye kwa sasa na umri wa miaka 25 kwa mujibu wa maelezo ya babake mzazi, akiwa katika harakati zake za kutafuta maisha huko mkoani Morogoro mwaka 2020, ghafla alipatwa na maumivu makali ya kichwa, hali iliyomlazimu kuanza matibabu ikiwa ni pamoja na kufanyiwa upasuaji wa kichwa kwa nyakati tofauti. Lakini kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, uwezo wa Nathan kufanya chochote uliondoka ghafla, na sasa hawezi kula, kuongea, kutembea wala kujihudumia kwa chochote.
Makundi mengi yaliona hii klipu mpaka huko alipokuwa JKT. Nilikuwa napata salamu kwa kupitia simu ya mamake mdogo kwamba kuna vijana ambao walikuwa naye JKT wameiona hii klipu ya rafiki yao, ila wameahidi kwamba na wenyewe watachangia chochote watakachokuwa nacho. Napenda na wenyewe kuwapa shukrani hizo, waendelee na moyo kama huo. Kundi la pili tena ambalo lilikuja likapata, siwezi kumtaja mmoja baada ya mwingine, na washukuru wote walioguswa na tatizo la huyu kijana. Hata ile salamu kwangu mimi ilikuwa ni faraja.
Tunasema asante kwa wale wote walioguswa na hitaji la matibabu kwa kijana huyu. Imani yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuwajaza pale mlipotoa kwa imani kufanikisha matibabu ya Nathan Daudi Katyega.
Nashukuru Mungu kwa msaada wote tuliopata. Sikutegemea kwa kweli msaada kama wananchi wa viongozi watatupa msaada kama huu. Leo usiku anategemea kuondoka kwenda Dodoma, kesho watapanda ndege kuelekea Dar es Salaam. Kliniki ya mtoto wangu ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 9, lakini uzuri uongozi wakaleta waandishi wa habari, kwa hiyo kesho ndo anaondoka. Lakini pia jana alizidiwa, tukaenda Kitete, tunashukuru tulipokelewa vizuri tu na akapata matibabu, tukaruhusiwa usiku huo huo. Na pia nashukuru vyombo vya habari vimetusaidia sana, watu wengi wameona klipu hizo, wametupigia simu. Tunashukuru sana sana vyombo vya habari jamani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.